E bwana, mara baada ya kutokuonekana kwa Djigui Diarra kwenye mazoezi ya klabu ya Yanga baada ya timu yake ya taifa ya Mali kuondoshwa kwenye michuano ya AFCON, bwana, kulizua tetesi nyingi sana juu ya Diarra kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Kukuwepo na tetesi nyingi sana kwamba kuna ofa ambazo zimeletwa ndani ya klabu ya Yanga kutoka kwenye baadhi ya vilabu barani Afrika, na moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa vinatajwa ni pamoja na CR Belouizdad, Zamalek na vilabu vingine. Sasa kukawepo na hofu kwamba pengine huenda Djigui Diarra asirejee ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye michuano ya AFCON akiwa na taifa lake la Mali. Tuliona uwezo mkubwa alioonyesha kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora kwa maana ya mtoano dhidi ya Tunisia, lakini pia tukaona uwezo mkubwa ambao aliweza kuonyesha kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Senegali. Sasa baada ya uwezo ule bwana, kulizuka tetesi nyingi sana kwamba Djigui Diarra huenda asirejee ndani ya klabu ya Yanga na akasajiliwa na timu nyingine. Na kubwa zaidi ilivyokuja kushtua ni usajili wa Hussein Masalanga ndani ya klabu ya Yanga, golikipa ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa kuwepo na tetesi kwamba huenda Djigui Diarra asirejee, lakini msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe alithibitisha kwamba Djigui Diarra ni moja kati ya nyota ambao wako mazoezini. Sasa rasmi Yanga wameachia wana picha za Djigui Diarra akiwa mazoezini akijiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly tarehe 23, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu mchezo dhidi ya Mashujaa hakuwa sehemu ya kikosi wala hakuwa sehemu ya wachezaji waliokuwa benchi kwa hiyo kukazua pia hofu. Kwa hiyo tayari sasa unaweza ukasema mashabiki wa Yanga wameondolewa pressure ambao walikuwa nayo juu ya kuonekana kwa Djigui Diarra. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wamechapisha picha hizo Djigui Diarra akiwa mazoezini na wakasindikiza na maneno yanayosomeka kwamba mmoja tuliokuwa tunamsubiri amewasili, wananchi tumekamilika. Ndicho ambacho Yanga wamekiandika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram mara baada ya Djigui Diarra kuwasili mazoezini, na sasa ni moja kati ya nyota ambao wataendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwenye michezo mbalimbali. Sasa nimepita kutazama comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kuachia taarifa hiyo na picha hizo za Djigui Diarra. Bwana, mashabiki wa Yanga wamefurahishwa na taarifa hiyo pamoja na kumwona Diarra mwenyewe akiwa mazoezini. Bwana, nimepita kutazama comment nyingi zinaonyesha namna ambavyo mashabiki wa Yanga wamefurahishwa na kumwona Djigui Diarra. Huyu anasema raiki kwa Diarra hapa, mwingine anasema mwenye Yanga yake amerejea, mwingine anasema tulifurahi kumuona screen protector tujuane, mwingine anasema hiyo tarehe 23 kama wa Senegali ama Waarabu mpaka waombe po. Mwingine anasema Djigui respect, ndio ameandika hivyo. Mwingine anasema da, hapa sasa roho yangu imetulia. Mwingine anasema mwenye Yanga yake is back. Mwingine anasema alisikika moyo akisema Diarra kapata timu. Mwingine anasema mlinda mlango, kuna mlinda mlango na goalkeeper, huyu ni goalkeeper. Mwingine anasema screen protector. Mwingine anasema uzuri ana kadi ya wanachama. Mwingine anasema mwanachama mwenzetu wa Yanga hatimaye amerejea. Mwingine anasema nitieni zaka za kazi hapa nije nimpe kazi, mwananchi gonga like hapa kwa ajili ya Diarra. Bwana, msemaji wa klabu ya Azam Zaka za Kazi alisikika naye pia akizungumza kwamba Diarra hatorejea kwa maana amepata timu nyingine. Kwa hiyo huyu anamwambia niiteni Zaka za Kazi hapa nije nimpe kazi. Kwa hiyo yeye amefurahishwa na kumuona Djigui Diarra. Huyu anasema mwanetu, mwingine anasema basi wamekwisha. Mwingine anasema kuna lile chambuzi la TV3, mwingine anasema midomo shwa, mwingine anasema tulifurahi Diarra kurudi mazoezini like hapa. Mwingine anasema hapa sasa naweza kuwacheka makolo. Mwingine anasema nilijua sawa. Mwingine anasema Kouma Ecua ndo washari wa vichwa tayari. Mwingine anasema kama unaamini sisi sawa. Mwingine anasema tunaweka wapi vijuso vyetu, sijapenda kabisa tumeumbuka, alafu na hii nyimbo ametoa wapi? Mwingine anasema picha zinatisha, ungeka angalau angekuwa amesimama tu. Mwingine anasema wewe naye sawa. Mwingine anasema Diarra. Mwingine anasema ladies and gentlemen, screen protector is here. Mwingine anasema safi sana viongozi. Mwingine anasema picha la kutisha, ila Yanga mnajua kucheza na media. Mwingine anasema sawa. Mwingine anasema Al Ahly we are coming. Mwingine anasema admini bado yupo sana. Mwingine anasema mnajua kuipeleka mbio Simba. Mwingine anasema habari za vijiweni. Mwingine Anasema kipa la AFCON, mwingine anasema kipa la AFCON, mwingine anasema kule Spiderman anataka alipo kibunda chote. Mwingine anasema sisi kama Waarabu kwa akili zetu timamu bila ya kushitushwa na mtu tumeamua kutokuja uwanjani mchezo wenyewe. Mwingine anasema the jembe is back, yani nimefurahi sana. Kuna jamaa nimebeti naye aliweka mali zake zote akasema harudi, sasa najua anaona hii comment yangu na kuja kuchukua mke wake tu, vinginevyo vyote abaki navyo ili akome Yanga kuifananisha na Makolo. Unasema welcome back our best goalkeeper, daima mbele nyuma mwiko. Huyu ameandika hivyo. Lakini mwingine anasema karibu sana nyanda letu, tulikumisi sana. Mwingine anasema Diarra is back. Mwingine anasema sawa. Mwingine anasema karibu sana Diarra. Mwingine anasema Diarra is not for sale. Mwingine anasema tuliofurahi Diarra kurudi mazoezini. Mwingine anasema kama unaamini Diarra ni wa Yanga gonga like hapa. Mwingine anasema utasikia hataki kucheza Yanga, akasema nataka auzwe. Mwingine anasema welcome back our best goalkeeper. Mwingine anasema mwenye timu karudi. Mwingine anasema screen protector. Mwingine anasema Yanga ni dude likubwa. Mwingine anasema Ijumaa kazi ipo, naonea huruma Al Ahly. Mwingine anasema mwamba. Mwingine anasema wale wote waliosema ameondoka waandike neno mbele, weka saa. Mwingine anasema waliosema Diarra harudi, huyu ni nani? Mwingine anasema kubomoa mmeahirisha sijapenda. Mwingine anasema du hawa vyula wana sifa sana. Mwingine anasema tumefurahi sana Djigui Diarra, you are pride, we are very excited to see you and we are really miss you. Mwingine anasema Diarra, mwingine anasema ndo huyu bado mmoja. Mwingine anasema kiko wapi aibu aliyokuwa nayo zaka za kazi kusema tayari ameondoka. Mwingine anasema kuna mchwa mmoja alisikika eti Diarra kagoma. Mwingine anasema mwamba huyu hapo. Mwingine anasema Mungu ni mkubwa. Mwingine anasema mdomo huu unisamee. Mwingine anasema ila furaha kuleta majivuno ya aisee, yani sijui nacheka nini. Mwingine anasema zaka za kazi we mchawi karaba upo. Haya Azam katoa sare sawa, kiko wapi? Mwingine anasema chuma kinachotamaniwa kimewasili. Mwingine anasema ndo huyo. Mwingine anasema hapa sasa tunaelewana maana tulishaona madudu. Mwingine anasema wachambuzi utwala macho kodo limewashuka. Mwingine anasema kipa wetu hongera sana. Mwingine anasema wekundu wanasema kaishauzwa. Mwingine anasema bila huyu mwamba nilikuwa sina amani kabisa. Mwingine anasema welcome back mwamba. Mwingine anasema ama hakika bila protector hapakuwa na maana yoyote ya usajili, moyo umetulia, karibu nyumbani African One. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kuachia picha za kipa nambari 1 wa timu hiyo Djigui Diarra akiwa mazoezini baada ya tetesi kuvuma kwamba huenda Djigui Diarra siwe sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa Diarra ameonekana na tayari sasa ameshakwisha kuungana na magolikipa wengine Aboutwalib Mshery, Hussein Masalanga pamoja na yeye mwenyewe. Taarifa za Khomeiny Abubakari zinaeleza kwamba Khomeiny Abubakari ni majeruhi, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kurejea kwa Djigui Diarra kunaongeza nguvu kwenye lile eneo la goalkeeper. Tuliona kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa licha ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 6-0, lakini Aboutwalib Mshery alionyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kuongezeka kwa Djigui Diarra kuna mpa confidence kubwa sana Pedro Gonçalves, kocha wa klabu ya Yanga, kuwa na uhakika kwamba lango sasa liko salama baada ya kurejea kwa Djigui Diarra. Tumeona makubwa ambayo ameyafanya kwenye michuano ya AFCON ikiwa na taifa ya Mali. Kwa hiyo hakuna shaka kabisa kwamba mashabiki wa Yanga wamefurahishwa kama ambavyo comment zimezungumza.